Wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba huwa ya maadhimisho ya huduma kwa wateja, ambapo mashirika na kampuni tofauti hudumisha na kuboresha huduma bora kwa wateja wao na kwa kurubisha karibu na watoa huduma hizo.
Objective yetu ni kupata yule a satisfied taxpayer, yule ameridhika sana na service ya KRA.
Mamlaka ya ukusanyaji ushuru na kutoza kodi, yani KRA, wameadhimisha siku hii kwa kuwashukuru walipa ushuru katika viwango vya kibinafsi na hata upande wa forodha kwa kuwajibika kulipa ushuru uliochangia pakubwa katika ukusanyaji wa ushuru na mapato wa bilioni 492, wakati ambapo mamlaka hiyo ilitarajia kukusanya bilioni 480, ikiwa ni ongezeko la bilioni 12 katika kanda ya Pwani, licha ya changamoto zilizokuwepo awali ikiwemo athari za gonjwa la COVID-19.
Collection kutoka hii region ni karibu 30% ya ile collection yote ya Kenya. Nafikiria last year we collected about 572 billion tukifanya customs na domestic taxes combined. Yeah. And we were able to surpass the target. Even the last financial year, we've been meeting our targets. And we appreciate our taxpayers because of the support and the compliance that we've been able to see.
Mshirikishi wa shirika la KRA ukanda wa Pwani Kusini, Bwana Joseph Tanui ameeleza kuwa mafanikio haya yamefikiwa kupitia juhudi za wafanyikazi wa mamlaka hiyo pamoja na hamasisho kwa wananchi na mikakati mbadala iliyowekwa kumleta mteja karibu na kulipa ushuru na kutambua umuhimu wa kulipa ushuru haswa kupitia njia za kiteknolojia ambazo wananchi wanapata huduma hizo bila kufika katika afisi za mamlaka hiyo.
We also have to thank our members of staff because they've been engaging with our taxpayers and solving their problems and ensuring that our customers are leaving our premises when they are happy. We encourage them to pay taxes, we write them notices, we invite them to our facilities. And I think the literacy, the number of people who are getting outreach in terms of our tax services is going up. We've also developed a system for allocating the seals so that we want to move away from the manual processes which are prone to corruption.
Hata hivyo, Bwana Tanui ameeleza kuwa mamlaka hiyo imegatua huduma zake kwa kiwango kikubwa kwa kujenga afisi za KRA katika viwango vya kaunti na hata sehemu ambazo ni mbali na afisi kuu za KRA ili kumrahisishia mlipa ushuru kutekeleza jukumu lake, ikiwemo afisi ya kaunti ya Kwale na ile ya Taru, huku wakijaribu ni jinsi gani wataweza kupeleka huduma hizo katika kaunti ya Tana River.
We are expanding. Very recently, we opened an office in Kwale. We have also a fully fledged TSO in Diani. We opened a small office in Taru. We are also planning to have a domestic taxes office in Kilifi. In Kilifi, currently, we only have the customs office. Of course, Lamu, we have an office in Lamu. The only remaining county which does not have an office in Tana River.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi na nakutakia wiki njema ya huduma bora kwa wateja kutoka hapa hapa Al Shifaa TV.